Amekuwa na wakati mgumu kujitetea mbele ya bunge hii leo. Ababu aliyefika bungeni kujibu maswali mbalimbali akikashifiwa na wabunge kadhaa kuhusiana na utendakazi wake, huku akidaiwa kuwatelekeza wanariadha wa kadhaa. Ni Ian Keitani anatuletea maelezo zaidi kuhusu mahojiano hayo katika bunge la kitaifa.
Waziri wa Michezo Ababu Namwamba alijipata taabani kwenye bunge la kitaifa hii leo. Kiongozi walio wengi Kimani Ichung'wah na mwenzake Opiyo Wandayi wakimkashifu vikali kutokana na barua aliyoandikia bunge hiyo.
It seems, Honorable Speaker, that the minister is alluding that he is okay to appear before the committees, relevant committees, but he has a problem with being oversighted by plenary. Neither the leader of majority nor any member of parliament is here serving at the whim of any cabinet secretary.
Speaker, first and foremost, that letter should have been copied to me as the leader of minority. The cabinet secretary must be reminded that in this house, the order of precedence is such that after the speaker and the leader of majority, it is the leader of minority.
I therefore, with a lot of respect, withdraw that correspondence and unreservedly tender an apology to the Honorable House.
Waziri huyo akitakiwa kuelezea ni kwa nini kikosi cha taifa kilivalia sare bandia ya kampuni ya Adidas, Namwamba alitupilia mbali tetesi hizo akidai kuwa timu ya taifa inavalia sare ya kampuni ya Nike wala sio Adidas.
Kenyan teams at this level do not use Adidas as a brand. In fact, the National Olympics Committee of Kenya, which is responsible for teams at this level, has a subsisting contract with Nike.
Kizaazaa kilizuka mwakilishi wa kina mama kaunti ya Homa Bay Atieno Bensouda akitilia shaka ithibati iliyotolewa na naibu spika Gladys Boss Shollei akidai kuwa ni njama ya kumng'atua waziri huyo mamlakani.
The deputy speaker gave out the photos of pictures of Adidas. I don't know Nikes, I don't know what. We cannot verify that. Madam Speaker, I want to remember one time when Honorable Otiende Amollo gave out a report of signed documents. This very house was disapproved and said that we cannot accept that. It is not authentic. And so even the Adidas photos are not authentic. One thing that I'm talented, Madam Speaker, is psychology. I want to say that the discussion I'm seeing here is tailored towards crucifixion.
Mradi wa Talanta Hela ukizinduliwa rasmi na Rais William Ruto, naibu spika Boss Shollei alimsuta vikali waziri huyo akidai kuwa mfumo wa Talanta Hela haupo mtandaoni. Wabunge hao vilevile wakimtaka Namwamba kuelezea zilikoenda takriban nusu bilioni fedha zilizotakikana kulipia maamkuli na usafiri wa kikosi hicho kilichoshiriki mashindano nchini Ujerumani.
Is it true that the German government paid for the accommodation? If they did, can he account what happened to this 500 million that he proposed to have been paid? That it could not even take those children by flight to Munich where they were supposed to go? To Berlin.
Aidha, Namwamba alipuuzilia mbali wazo la kumtaka jiuzulu lililowasilishwa na mbunge Memusi akidai kuwa hana shauku yoyote kuwa wizara yake imefanya vyema toka alipochukua uongozi wa wizara hiyo, akisisitiza kuwa wanariadha walioshiriki mashindano ya Berlin watapata fedha zao mwezi huu.
There is absolutely no sufficient ground that would cause my resignation because I believe I am performing exemplary well as cabinet secretary responsible for this ministry.
Ian Keitani, Look Up TV.
Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata amewaagiza wasimamizi